Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, I'm good. Nimesema leo hata kama nimemaliza kazi yangu late bado nitawaongelesha. Saa hii ni saa 8 usiku. And that why I've said liwe liwalo, nitatengeneza video na ndio nipostie watu wangu. Anyway, thank you so much guys. You are really really a wonderful people, wonderful friends, wonderful family, cause I can see you subscribing to my YouTube channel each and every day, guys. I love you so much. Okay guys, tuko hapa kusisitiza nguvu za Mungu na wale ambao wanachaguliwa na Mungu. Wakati Mungu anakujanga kuchagua, Mungu akuangi na haja sana na yule ambaye anakili kila siku ameokoka na yule ambaye walijuana na yeye kitambo. Mungu anaendeanga kwa yule mwenye dhambi. Mungu ako na haja na yule mwenye dhambi ndiye aweze kumuokoa na kumrudisha kwake. Just like a prodigal son. But the prodigal son, babake alionyeshana kuwa alikuwa na haja na yeye sana hata kuliko huyu mwenye ameishi na yeye. The same case applies to God. Mungu anakuanga na haja sana na yule ambaye aliyepotea. Kwa hivyo ndiye kwanza anatakanga kutafuta ndiye aweze kumrudisha kwake. Guys, look at Natasha. Look at Natasha. Natasha is so powerful. And if you can look the courage this girl was working with akiwa kwa zile mapepo, she had a courage whereby alikuwa na guruma kama simba. Alikuwa nafika mahali anagurumia riaga, kitu kama hiyo. Mnasikia kuna sauti alikuwa anatoa. Lakini wakati huo msichana ameokolewa kutoka kwa zile mapepo, bado amekuja kwa Mungu, amekubali kutumikia Mungu with the same powers. Mukiangalia ako na courage ingine ya kumtumikia Mungu. And even the angels are happy for this lady. Huyu msichana akiweza kushikiliwa vizuri, akiweza kushikiliwa na mtu ambaye anamjua Mungu vizuri, ataweza kumdirect vizuri. Huyu msichana anaweza okoa watu wengi sana ambao wako in the kingdom of devil, wataweza kuokolewa sana. Huyu ni yule msichana utakuta atakuwa anaguza mtu akiwa mgonjwa anapona, atakuwa anaguza mtu akiwa na mapepo inatoka, sababu ni mtu ametumika kwa shetani sana. Kwa hivyo anajua all the secret of devil, na that why Mungu atamtumia, sababu atakuwa anajua vizuri, atajua kupigana nazo. So Mungu atampea extra powers to fight with this kingdom of devil. And that is what is happening now. And that why unaona mapepo za kwao zikimkujia. Yule msichana mwenye walikuwa wanatumika na yeye kule, I said to the previous video, watajaribu sana kukujia Natasha, kujaribu kumrudisha kule, sababu Natasha ako na kipawa. Kile kipawa kinaonekananga ndicho shetani anajaribingi kukichukua akitumie kwake. Everybody who is talented, shetani anakuanga na haja sana na huyo mtu, sababu kile kipawa kitaweza kutumika vizuri kwa shetani. That why unaona huyu dem mwenye ako na hata sijui kwa nini namuita dem, the satanic mwenye ako na red clothes akikujia Natasha, anamkujia na zile manywele, sababu zile manywele ni nyoka na ziko na nguvu, lakini anakuta kuwa Natasha analilia tu Mungu. I'm happy kusema ati kila kitu yake ameweka Mungu mbele. Mungu amuongoze, Mungu ampiganie, na hivyo ndivyo Mungu ataenda na yeye, hivyo ndivyo Mungu atamsaidia.
Hivyo ndivyo Mungu atampigania. Oops, mmeona hadi akiponya mtoto mchanga ambaye hangeweza kusimama, ambaye amekuwa akisumbua mamake for 2 years, for 3 good years, lakini wakaomba tu wakaitana kidogo, hiyo power, ile nguvu ikamponya Mungu. Am happy kuwa anatumika pia kujaribu kufunza Riaga that Riaga should stop with the spirit of his father. Riaga, let your father rest in peace. Hivyo ndivyo anamwambia. So that means kuna kitu pia anaona kwa Riaga. Na that why Mungu Riaga, Mungu amekupea msaidizi. Unafaa umshikilie na umshikilie vizuri. Na muende kwa njia za Mungu. Msijimix, mtaona mtaokoa watu wengi. Naona people in the comment section wakikuuliza mbona Baba Onyango ameenda na Kenya inamuhitaji. Kenya hatumuhitaji. Hatumuhitaji. We only need God. If Riaga you serve the living God, we need God. Na kama ni Mungu, Mungu akitaka kukuongelesha, atakuwa anatumia another way. Oops, unaona yule ameenda, Natasha amekuja. Natasha anasema analala, anaonyeshwa kila kitu. So Mungu amekuletea the true prophet mwenye atatumika na atakusaidia. So don't cry, don't cry for your father. Don't cry for Father Onyango. Sasa ni mjitie nguvu, msimame kwa njia za Mungu, mfuatilie maandiko ya Mungu na Mungu aweze kuwaelekeza vile ambavyo anataka kazi yake ifanywe. Natasha, we are happy for you and keep on praying. Keep on praying. Maombi inaongezanga nguvu kila siku. The worship songs zinaongezanga nguvu kila wakati. Oops, unaona unaimba tu hizo mapepo zinaenda. Just because of a song, a worshiping song. You have a nice voice. I like it. I like it. May God bless you, Natasha. Kaa kwa Mungu. Kwa Mungu kuna raha. Kaa kwa Mungu, Natasha. Don't look back. Hata wakuje wakiwa wamebeba nini, kwa Mungu kuna kila kitu. Mtumikie Mungu na utamuona venye huwa anabariki watu. Na Mungu akikubariki vitu zake hakujiangi. Na kwa shetani anakujia. Hope you are the witness of everything happens in a devil's kingdom. Hope you know everything. So hakuna kitu unafaa kuambiwa. I love you so much, baby girl Natasha, nakupenda sana. Zidi kuomba, zidi kusimama na Mungu na usirudi nyuma. Unafaa ukuwe na Bible kila wakati. Beba Biblia yako. Carry your Bible. Don't leave your Bible alone behind. It better uache hiyo maji, ubebe Biblia. That is what I can tell you. Afadhali ukuwe na Biblia kwa mkono, usiwahi iacha. Na Mungu atazidi kukubariki, Mungu atazidi kuwaonekania. Piganeni vita na njia za kimungu na Mungu atawasaidia. Thank you so much, guys. I love you so much.